Mtazamaji, ni siku ya sita ya maonyesho ya Nane Nane yanayoendelea katika jiji hili la Dodoma katika viwanja vya Dr. John Malecela. Channel 10 tunaendelea kuzungumza na wadau mbalimbali walioshiriki katika maonyesho haya. Muda huu mtazamaji, niko ndani ya banda la Bodi ya Usimamizi wa Stakabadhi za Ghala. Ninaenda kuzungumza na mkurugenzi wa uratibu huduma ambaye amefika katika banda hili kwa lengo mahususi la kuzungumza na wewe Mtanzania, wewe mkulima, lakini wewe mfugaji. Wanao mengi ambao wameyaleta katika maonyesho haya. Twende tukamsikilize mtazamaji wa Channel 10 kilicho bora kabisa.
Ndugu mwandishi wa habari, jina langu naitwa Mwita Thomas, ni kaimu mkurugenzi wa uratibu huduma Bodi ya Usimamizi wa Stakabadhi za Ghala. Bodi ya Usimamizi wa Stakabadhi za Ghala ni taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara iliyoundwa kwa sheria ya sura namba 339 yenye majukumu ya kutoa leseni kwa mwendesha ghala, meneja dhamana, mkaguzi wa ghala na kutoa risiti ambazo ni warehouse receipt kwa ajili ya mweka mali. Kwa sasa hivi tuko katika mabanda haya au viwanja hivi vya Nane Nane kwenye lengo la kutoa elimu kuhusiana na mfumo wa stakabadhi za ghala. Mfumo wa stakabadhi za ghala una komponenti tatu. Maana yake kuna mweka mali ambaye anaweka mali kwa ajili ya kufanya biashara, kama vile ameweka mkulima ameleta kwenye ghala kwa ajili ya kuhifadhi mzigo wake akiwa anasubiri mnada ufanyike katika njia za kidijitali. Kwa mfano, kwa sasa hivi tunatumia taasisi ya serikali wenzetu inaitwa TMX, Tanzania Mercantile Exchange. Lakini pia kuna platform nyingine nyingi ambazo wazalishaji au wakulima wetu au wadau wetu wanatumia katika kuuza bidhaa zao. Lakini namna nyingine ambayo bodi inafanya kazi, inahifadhi, inafanya storage ya commodity. Unajua sio kila mkulima anahifadhi kwa ajili ya kufanya mnada. Mwingine anahifadhi kwa ajili ya matumizi yake ya baadaye au kwa ajili ya kuangalia soko lake yeye mwenyewe binafsi. Pia ni huduma ambayo Bodi ya Usimamizi wa Stakabadhi za Ghala inatoa. Lakini pia vinginevyo bodi inaendelea na huduma hii ya kuhakikisha kwamba inahifadhi kwa yule mazao bidhaa kwenye ghala kwa yule mtu ambaye anataka kufanya kuongeza thamani ya bidhaa husika, yani hawa wachakataji processors. Kwa hiyo bado processors ana uwezo wa kukusanya mazao yake akaingiza kwenye ghala ambalo limesajiliwa na Bodi ya Usimamizi wa Stakabadhi za Ghala na kwa kulingana na viwango quality parameters ambazo zimekuwa specified. Baada ya hapo bodi atahifadhi katika mazingira ambayo ni salama, na baada ya hapo basi mnunuzi au depositors ambaye amehifadhi huo mzigo atachukua mzigo wake ukiwa katika hali ya usafi na katika hali ambayo imezingatia ubora wote ambao unatakiwa kwa ajili ya kuendelea kuprocess. Niombe wa Tanzania wenzangu ambao tuko ndani ya viwanja vya Nane Nane tuendelee kutembelea banda hili la Bodi ya Usimamizi wa Stakabadhi za Ghala kwa ajili ya kupata uelewa zaidi juu ya mfumo wa stakabadhi za ghala na namna gani ambavyo umekuwa ni tija kwa watu wetu wa Tanzania. Kwa sasa tuna mazao ya kilimo ambayo yapo ndani yanatumia mfumo wetu wa stakabadhi za ghala, lakini pia tunaenda kwenye mazao mengine, kwa mfano kama mifugo hai kuiuza kupitia kwenye mfumo wa stakabadhi za ghala. Pia tuko katika hatua za mwisho za kuhakikisha tunauza mazao kutoka baharini kama mwani. Kwa hiyo vyote hivyo ni vitu ambavyo Bodi ya Usimamizi wa Stakabadhi za Ghala inafanya.